Asante ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Ayubu Kagonamo, mwenyekiti wa wilaya Momba. Leo nimelazimika niseme neno kwenu hasa kuhusiana na chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mtakumbuka tuko sasa kwenye uchaguzi wa ngazi ya kitaifa baada ya kumaliza chaguzi zingine zote za ngazi ya chini. Kwenye uchaguzi huu wa kitaifa nina mambo machache ambayo nataka kusema. Cha kwanza, na waomba wanachama wa Chadema nchi nzima na viongozi wote wa ngazi mbalimbali, tuheshimu wagombea wetu, tuheshimu wagombea wetu. Kwa mfano ngazi ya mwenyekiti waliotiania wako watatu, lakini utaangalia mnyukano wa kisiasa ulivyo huko pande mbili, upande wa Mheshimiwa Tundu Lissu na upande wa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa hiyo naomba kuwaomba tu wanachama hasa wanaosapoti pande hizi mbili kwamba tutumie vizuri hawa viongozi wetu, kwa sababu ni viongozi ambao wamekilinda chama hiki kwa miaka mingi mpaka kilipofika sasa. Kwa hiyo ni vyema lugha za kampeni zikawa vizuri, lakini niwaombe sana wale vijana ambao wanatukana. Kwa utamaduni wa Chadema, ukiona kijana anatukana, huyo sio mwenzetu. Ukiona kijana wa Chadema anaandika vibaya mitandaoni juu ya mgombea mmoja wapo, ujue huyo sio mwenzetu. Sisi Chadema wa kwetu wamezoeleka, tunashindana kwa hoja. Kwa hiyo tutashindana kwa hoja. Kitendo cha Mheshimiwa Mbowe kugombea na Mheshimiwa Lissu kugombea, kila mtu anaweka hoja zake pale. Jambo la msingi Watanzania na wanachama na hata wanaotushauri sisi viongozi ambao ni wapiga kura, watushauri kwa kuzingatia zile hoja wanazoziweka viongozi wetu. Lakini jambo kubwa ambalo nataka pia nilizungumze, kila mtu anaulizwa kuhusiana nani unamsupport na nani unamsupport. Sisi ni vijana, binafsi mimi ni mwenyekiti, lakini ambaye kimsingi kwenye taifa hili napenda kuona mabadiliko. Kwa tunapoyazungumza mabadiliko, hatuzungumzi kinagaubaga, tunazungumza kwa ujumla wake. Naomba Watanzania na wapiga kura wa Chadema tujikite hapo. Kama kweli tunaimba mabadiliko ya kuiondoa CCM madarakani, basi tuna namna ya kukipima chama chetu siku ya uchaguzi wa tarehe 21 twende na nani. Hawa wote wanaheshima. Atakayekuwa mwenyekiti kila mtu anaheshimiwa, lakini kikubwa wapiga kura tuangalie, tukimchagua Freeman Mbowe siasa zetu zitakwenda wapi? Tukimchagua Mheshimiwa Lissu siasa zetu zitakwenda wapi? Hapo panahitaji tafakari kubwa sana. Tunahitaji tuiamshe Chadema yetu ili tusonge mbele. Tunahitaji watu waamke huku mitaani, tusipuuze maoni ya wananchi. Kuna baadhi ya vijana wanasema maoni ya wananchi ndio maana tumekuwa viongozi. Sisi viongozi tusijifungie, tuheshimu yale wanaotushauri. Ukishauriwa na wananchi ndio hawa ambao tunarudi kwao kuwaomba kula. Leo tukisema tuwapuuze, maana yake kula tunazoziomba tuache kugombea, basi tusigombee. Maana yake ukiwapuuza wale ambao watakupigia kula kwenye uchaguzi wote huo wa kiserikali wa namna gani, tukiwapuuza maana yake tuache hizi siasa tusishiriki. Kwa na waomba wapiga kula wote twende siku hiyo na tutafakari kwa kina ni nini Watanzania wanakihitaji. Watanzania wako wa pande nyingi. Ukiona adui yako anakushauri juu ya mgombea kwamba mlete huyu, ujue huyo sio wa kumleta. Yaani ukiona leo CCM wanapiga kelele mitandaoni wanasema tunaomba tuleteeni huyu, mjue huyo sasa hivi sio wa kumleta, kwa sababu CCM hawezi kuwa washauri wetu tena. Tunahitaji mtu ambaye Watanzania wa kawaida ambao wana vyama na wale ambao wako ndani ya Chadema na wanachama wetu walio ndani ya Chadema wanayetushauri tukamchague ili chama kiamke, kwa sababu tunategemea wadau mbalimbali, tunategemea wadau wa ndani na wa nje ya nchi. Basi tuangalie kundi kubwa linahitaji mtu gani ili tukachague siku hiyo. Ninawaombea Watanzania na wapiga kura tujiandae, lakini tukienda kwenye uchaguzi tukiwa imara kwa ajili ya kukiamsha chama chetu kiende mbele. Tumepata wagombea wengi tangu kipindi cha nyuma, na niseme tu kati ya chaguzi zote tulizofanya Chadema, uchaguzi huu umepata Chadema pure. Umepata Chadema pure. Hawa wote ni Chadema pure, lakini Lissu unayemsema ni mwana mabadiliko kabla hata hajajiunga na Chadema. Kwa hiyo ni Chadema pure, na Mbowe ni sehemu ya waasisi wa chama hiki cha Chadema. Kwa naamini hakuna atakayeondoka Chadema baada ya uchaguzi, naamini hakuna atakayeondoka Chadema. Otherwise kuwe na jambo jingine ambalo siwezi kuwa mtabiri mimi leo, ila ninachowafahamu hawa wote ni wanachadema, lakini ninaamini Chadema inaenda kupata viongozi wazuri. Kwa hiyo nisiishie tu kuisema ya mwenyekiti, lakini na makamu mwenyekiti. Na hapo kwenye makamu mwenyekiti mimi nizungumze tu kweli. Yaani kwenye issue ya makamu mwenyekiti hii nijaribu kuizungumza kwa sababu waliotia nia bado sijawajua, lakini mimi kuna rafiki yangu mmoja. Huyu ni kamanda wa kweli, nimekuwa naye kwenye baraza la vijana, nafahamu misimamo yake. Na nitume tu salamu, kama ana wazo basi mimi kama kijana mwenzie na mshauri.
Huyu anaitwa Mheshimiwa Heche. Yaani namshauri moja kwa moja, yani achukue fomu kwa sababu ni kijana wa chama na ni mtu piwa, ni mtu ana kona kona, ni mtu aliyenyoka. Na kwa kuwa amenyoka, basi mimi namuomba kupitia sauti hii ninayozungumza leo, namuomba Mheshimiwa Heche agombee. Sina ugomvi na Wenje, lakini nafahamu kwa hoja anazoziweka Wenje kwenye mitandao, yani naonesha kabisa kwamba Wenje sasa kwa maana ya siasa za Chadema kidogo zitakuwa zinamsumbua. Leo tunalalamika watu wameuawa kwenye chaguzi. Juzi anasema 4R za mama zimeweka siasa sawa. Hiyo haikubaliki. Na niwaombe tu wapiga kura wa Chadema tukae kwenye msimamo wa Chadema, tuachane na propaganda za kuyumba yumba. Asante sana.